Wakati ya siasa najua tumepitia, ilifanyika na imefanyika kulingana na vile Mungu amepanga. Mjumbe wenu hapa ni kijana yenu ambaye mmemjenga, sitaki kusema jina, ni mheshimiwa yenu Anna Keynan ule mlimjenga, na uchaguzi imeisha. Ya pili, tulichagua rais. Rais wa nchi yetu ni Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto, rais wa tano wa nchi yetu. Kuna wale wamejipanga wanasema watafanya maandamano, sisi tukiwa wakaaji wa Eldas ama Wajir ama mkoa zima, mambo ya demonstrations sisi hatuna wakati hiyo. Wakati wetu ni kufanya maendeleo na kufanya kazi na serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Nawaomba nyinyi watu wa Eldas, mambo ya maandamano, nyinyi watu ya Wajir, mambo ya maandamano, hiyo sio desturi yetu. Tufanye kazi, serikali ifanye kazi, tupatie Mheshimiwa William Ruto afanye kazi yake, amalize muhula yake. Wale hawatoshiki watapata fursa. Ndio tunasema demokrasia ni lazima hivyo, unakubali kushindwa na mwingine atashinda. Kwa hivyo nawaambia wale kidogo wanazunguka sehemu kadhaa, mimi nikiwa mjumbe wenu, nikiwa nawakilisha chama cha Jubilee, sisi tunatambua serikali ya Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto kama rais wa tano wa nchi yetu tukufu. Kwa hivyo tufanye kazi. Mambo haya ingine mkiletewa hapa, mjue mimi nikiwa kiongozi wenu na kiongozi katika nchi yetu, mjue mambo ya maandamano sio yetu na hatutakubali ifanyike katika sehemu yetu, kwa sababu watu wetu ni watu ambao wanapenda amani na maendeleo. Kwa hayo mimi nasema asanteni.